Naam, habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel hii ya MJTV. Mtangazaji wako ni mimi, unaweza kuniita Ima the Seeker, na leo ni siku nyingine tena nataka nikufundishe jinsi ya kuscreenshot picha, maandishi ama kitu chochote katika PC yako kwa urahisi kabisa na kwa haraka, bila kutumia application yoyote mpya. Application utakayotumia tayari ipo katika PC yako by default. Kwa hiyo nilikuwa nakusihi mpenzi mtazamaji uweze kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza jinsi ya kuscreenshot kwa kutumia PC yako. Lakini pia napenda kukumbusha mpenzi mtazamaji, kama ni mgeni katika channel hii ya MJTV, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, lakini pia alama ya kengele itakayofuata ili kuweza kujihakikishia kwa kwanza kutazama video zote mpya ambazo zinapatikana katika channel hii ya MJTV. Na application ambayo utatumia kwa ajili ya kufanya screenshot ni application ambayo inaitwa Snipping Tool. Hii ni application ambayo inapatikana bure kabisa katika PC yako. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kuenda kwenye sehemu ya kusearch, ile sehemu ya start, then itabidi usearch neno snipping tool. Ukisha kuandika hiyo snipping tool, basi itajitokeza hapa. Application yenyewe ndio hii hapa ambayo nimeiselect hapo. Kwa hiyo utabonyeza enter. Naam, hiyo ndio application ambayo utatumia kwa ajili ya kufanya screenshot kwa kutumia PC yako. Na application yenyewe kama unavyoona hapo, kuna modes tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuscreenshot. Modes zenyewe zipo nne: kuna freeform snip, kuna rectangular snip, kuna window snip pamoja na full screen snip. Hizi mode zote zina screenshot kwa namna tofauti, zinatofautiana jinsi ambavyo zinafanya hii screenshot. Sasa tutaangalia mode moja baada ya nyingine, na utaweza kuona jinsi ambavyo zinafanya kazi kwa namna tofauti. Kwa kuanza ni hii ya kwanza kabisa, hii freeform snip. Hii freeform snip jinsi ambavyo ina screenshot kwa kuchora. Kwa hiyo utakapoichagua hii, basi utaenda kuchagua hiyo sehemu ambayo unataka ku screenshot, either ni picha au ni maandishi ama ni chochote, alafu utachora lile eneo ambalo utataka ku screenshot, basi utaweza kufanikisha ku screenshot. Kwa hiyo kwa mfano tumeichagua hii freeform snip na tunataka ku screenshot ile eneo hapa. Let's say tunataka tu screenshot ile eneo lililoandikwa Google. Okay? Hilo ndio eneo ambalo tunataka tu screenshot. Kwa hiyo tumechagua freeform snip. Kwa hiyo utachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye lile eneo la Google, alafu ulichore lile eneo ambalo unataka uli screenshot, basi itabidi ulichore. Kwa hiyo tutachora hii ndio mode ambayo inaitwa freeform snip. Kwa hiyo tutachora kama hivi. Kwa hiyo hakikisha una left click kwenye mouse yako, alafu una drag bila kuachia. Ukiachia tu ume screenshot. Kwa hiyo hakikisha una li highlight ama una li select hilo neno ambalo unataka u screenshot ama hiyo picha ambayo unataka u screenshot bila kuachia. Okay? Utakapomaliza ndio utaachia na utakuwa umeweza ku screenshot. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tuta drag kama hivyo inavyoonekana, tuta drag. Okay, ume left click, uta drag mfumo wa kuchora. Okay, hili ndio eneo ambalo tunataka tu screenshot. Then ukishali highlight ile eneo, basi utaachia kama hivyo na utakuwa umeweza ku screenshot. Okay. Ukitaka kusave unakuja tu hapo kwenye file, then unabonyeza save as. Okay. Then watakuletea hiyo sehemu unataka usave hii picha usave katika sehemu gani? Mimi nataka ni save kwenye pictures, ambayo ndio sehemu hiyo hiyo, lakini pia unaweza kusave sehemu yoyote ambayo unataka. Okay. Hapo kwenye file name, hii picha unataka itaje, tutasema Google. Kwa hiyo utatype hapa Google, utasave kama Google. Okay, then utabonyeza save, basi utakuwa umeweza kusave. Okay, utakuwa umeweza kusave. Lakini mode nyingine Inaitwa rectangular, okay, rectangular. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo hiyo rectangular snip inafanya kazi katika swala zima la ku screenshot. Okay, kwa hiyo tutachagua new. Kwa hiyo rectangular snip hii hapa, hii ya pili, tukiichagua hii tutaweza ku screenshot kwa mfumo wa boxi, okay. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kuchagua hiyo sehemu ambayo unataka ku screenshot lakini kwa mfumo wa boxi. Nitakuonyesha jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo tayari tumeshaichagua na tunataka tu screenshot. Kwa mfano tunataka tu screenshot ile eneo lote hili kwa kutumia hii rectangular snip, basi utaweza kufanya hivyo kwa urahisi kabisa kama ifuatavyo. Kwa hiyo utakuja tu uta highlight vile vile, mfumo ni ule ule, uta left click alafu uta drag lile eneo ambalo unataka ku screenshot. Basi utaweza ku screenshot kama hivyo. Ukiachia tu basi utakuwa ume screenshot. Kwa hiyo kwa mfano ndo tuna screenshot sasa kwa kutumia ile rectangular snip, basi kitakachotakiwa kufanya uta highlight kama hivi, una drag huku ume left click, okay? Yaani umebonyeza sehemu ya kushoto ya mouse yako, okay? Basi uta drag mpaka ile sehemu ambayo unataka ku screenshot. Utakapokuwa umecover yote, basi utaachia tu. Ukiachia basi utakuwa umeweza ku screenshot. Hiyo ni moja pili ambayo inaitwa rectangular mode, okay? Ukitaka kusave unakuja kwenye file, alafu unachagua save as. Unataka save as kama nini? Let's say unataka save as kama Google 2, basi utaandika hapa Google 2, then utakuwa umeweza kusave. Mode ya tatu ambayo nataka nikuonyeshe ni mode ambayo inaitwa window mode, okay? Mode ya tatu ni hapa ambayo inaitwa window snip. Kwa hiyo ukichagua hii window snip, hii inavyofanya kazi ni tofauti kidogo na hizi mode nyingine, kwa sababu ukichagua hii hauhitaji ku left click wala ku drag. Ukichagua tu hii, ukishaichagua, kinachotokea ni unaona, ukiangalia kwa ukaribu kabisa utagundua kwamba kuna aka kamstari aka cha chekundu ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo hii ambayo inavyo screenshot hii window snip ni kwamba inakuchagulia automatically sehemu ambayo utataka ku screenshot. Kwa hiyo utachotakiwa kufanya ni kufuatilia tu eneo ambalo limekuwa covered ama limepitiwa na hizi huu mstari mwekundu, basi hiyo ndio sehemu ambayo uta screenshot. Kwa hiyo kwa mfano hiyo inatumika kama unataka ku screenshot program nzima, okay? Sio kila kitu ambacho kinaonekana katika PC yako, lakini unataka ku screenshot program nzima. Kwa mfano kwa unataka ku screenshot kila ambacho kinaendelea katika hii software, hii browsing software yako, basi utaweza ku screenshot kwa kutumia hii Windows snip. Lakini kama ulikuwa unataka ku screenshot kile ambacho kinaendelea, let's say upande huu wa pili, okay, sio kwenye browsing software, lakini ulikuwa unataka screenshot kila kitu ambacho kinatokea kinaonekana katika PC yako, basi utakuja huku kwenye sehemu ya Windows, utakuja hapa kwenye desktop, lakini utaona utafuatilia tu mstari wa mwekundu ambapo unapitia, basi hiyo ndio sehemu ambayo itakuwa screenshot, itaonekana kwenye screenshot yako. Kwa hiyo kwa mfano hapa sisi tunataka tu screenshot eneo la software yetu hii ya Google, eneo la hii browsing software yetu. Kwa hiyo utakuja tu tuta select, alafu tutafuatilia huu mstari mwekundu unapitaje. Kwa hiyo ukifuatilia kwa karibu unagundua kwamba mstari mwekundu umepitia eneo lote la hii browsing software yetu. Kwa maana hiyo ni kwamba sehemu ambayo ita screenshot ni eneo la hii software yetu. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha kwamba huu mstari mwekundu umepita sehemu ya software yetu, basi utabonyeza tu enter na utakuwa umeweza ku screenshot, okay? Utabonyeza tu enter, okay? Ama uta left click, basi utaweza kuwa umeweza ku screenshot, okay?
Tunaona kama hivyo inavyoonekana ili eneo lote na software yetu ambayo ni Google Chrome iliweza kuwa screenshot, imeweza kuonekana kwenye screenshot yetu kwa kutumia hiyo window snip. Okay, hiyo ndio modi nyingine ambayo ni ya tatu. Lakini kuna modi nyingine tena ya mwisho ambayo inaitwa full screen snip. Hii ndo haina nchecheto, yani haina mjadala. Yani ukichagua hii, yani moja kwa moja ina screenshot kila kitu ambacho kinaonekana kwenye screen yako. Kwa hiyo ukichagua tu hii, kila kitu inapiga picha kila kitu na kila kitu unakuwa ume screenshot, okay? Kama hivyo inavyoonekana hapo. Hapo tumetumia hii ambayo inaitwa full screen mode, full screen snipping mode, na matokeo yake ni kwamba unaweza ku screenshot kila kitu ambacho kinaonekana kwenye PC yako. Naam, hizo ndo mode zetu ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kufanya screenshot kupitia PC yako. Okay? Lakini pia kama ulikuwa unataka ku save, you know what to do. Unakuja kwenye file, unachagua save as, let's say unachagua folder ambayo ulikuwa unataka usave. Kwa mfano kama hutaki kusave kwenye pictures, unataka kusave kwenye desktop, utachagua tu hapa desktop. Okay? Basi itaweza kusave kwenye desktop. Utachagua jina la hii picha yako, jina lolote ambalo unataka, utaandika hapo, then utabonyeza save, basi utakuwa umeweza kusave. Okay? Naam, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya kama ulikuwa unataka ku screenshot kupitia PC yako. Natumaini umeweza kujifunza jinsi ya ku screenshot na umependa video hii, na kama umependa basi hakikisha una like, una comment na una subscribe. Na kama una maoni yoyote, kuna lolote ile ambalo ulikuwa unataka kuniambia kwa lengo la kuboresha video zijazo, usisite kuniambia chochote kupitia kwenye comment section. Kwa hiyo ndio hivyo, asante kwa kutazama video hii mpaka wakati mwingine. Jina langu ni Ima the Seeker. Bye bye.